Mheshimiwa Malima.
Nakushukuru Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Utaratibu wa serikali wa kupeleka polisi jamii karibu katika kata umeonyesha mafanikio makubwa. Usalama wa wananchi na mali zao umeimarika. Je, ni lini serikali itapeleka polisi jamii katika kata zote za jimbo la Mpwapwa? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, je, serikali ina mpango gani kupeleka pikipiki kwa wale wachache ambao wako kwenye kata chache za jimbo la Mpwapwa ili kurahisisha utekelezaji wa majukumu yao?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali ya nyongeza Mheshimiwa George Malima kama ifuatavyo. Kuhusu lini polisi kata watapelekwa kwenye kata zote za wilaya ya jimbo la Mpwapwa, ni kwamba hayo ndio maelekezo ya serikali hususan Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambapo kupitia jeshi la polisi Rais ameridhia kutoa mafunzo kwa askari na ajira ili kwa maana ya wakaguzi kata ili kuwezesha kata zote kupata askari. Nitumie jukwaa hili Mheshimiwa Naibu Spika kumwelekeza IGP ahakikishe kule ambako hawajakwenda, hawajapangwa kama Mpwapwa kama ilivyoelezwa, basi kata zote zipate askari kata, kwa sababu ajira zilizotolewa zinatosha kuziwezesha kata zote kupata askari kata kwa kiwango cha mkaguzi wa kata. Kuhusu kuwapatia vitendea kazi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba mwaka huu tunashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na dhamira ya rais mwenyewe ameridhia kutoa zaidi ya bilioni 15 kwa ajili ya ununuzi wa magari 101 pamoja na pikipiki kuwezesha wilaya, mikoa ambayo haina magari pamoja na kata kuweza kupata vitendea kazi hivyo. Mara pikipiki hizo zitakapopatikana, wilaya Mpwapwa pia itapelekewa. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa.